Maisha ya dunia ni ya muda.
Mtoto amezaliwa asubuhi na jioni akafariki. Inasikitisha sana.
Ikawa siku moja, na siku hiyo sitaisahau maishani mwangu. Mama alirudi kutoka shambani na akaniita akanambia, mwanangu njoo. Alianza kunisimulia jinsi atanisaidia katika maisha ya baadaye. Aliniahidi vitu vingi sana, maana mama alinipenda sana. Kwa kuwa dada yangu alikuwa amelazwa hospitali, akanambia, kwa heri, naenda nikamwone dada yako. Mama alifika hospitalini kumwona dada, na cha kusikitisha sana, usiku wa manane mama alichukua na ugonjwa wa ghafla, akaanza kutapika damu na hatimaye akafariki. Nililia sana, nililia sana, maana tegemeo langu lilikwisha. Sikupata faraja, na nikaja gundua ya kwamba maisha ya dunia ni ya muda. Huu mwili tunaovaa si kitu. Mtu anaweza kuwa mzima asubuhi na jioni anafariki. Ni kweli mwili ni kama maua, asubuhi huchanua na jioni hunyauka. Inawezekana kaka yangu umebarikiwa sana na Mungu, gari nzuri unayo, nyumba nzuri unayo, pesa nyingi unazo. Ni kweli umebarikiwa, lakini zisikufanye kumkufuru Mungu wewe. Maana walikuwepo wengi mashujaa wameshatoweka. Osama bin Laden leo hii yuko wapi? Saddam Hussein yuko wapi? Omar Gaddafi yuko wapi? Mbona wameshatoweka? Ni kweli, ni kweli, ni kweli, mwili tunaovaa ni mavumbi.